Wakati tukiendelea kustaajabu kuhusiana na hukumu ya kunyongwa hapa nchini Tanzania, mahakama imewahukumu watu kwenda kunyongwa, na hii ni baada ya tukio ambalo wamelifanya. Bana, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu wawili wa kijiji cha Gwanumpu wilaya ya Kakonko baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mtoto wa miaka 12 waliyemteka na kutaka wazazi wake walipe shilingi milioni 5. Walihukumiwa adhabu ya kunyongwa ni Tabibu Nyundo na Tobias Mtakiyicha waliokuwa wakikabiliwa na kesi namba 18 ya mwaka 2021, kosa linalodaiwa kutendeka Januari 27 mwaka 2019, ambapo walimteka mtoto huyo na kutuma meseji kwa jirani wa wazazi wake kwa kuamini kuwa watume shilingi milioni 5 ili wamwachie. Shahidi wa tisa kwenye kesi hiyo ameiambia mahakama kwamba washtakiwa hao wakiwa rumande walimuita na kumweleza walivyomteka na kumuua kisha kuambatana na askari polisi kwenda kuonyesha walipomzika, ambapo walikuta amefukiwa akiwa amekaa huku amefungwa kichwani, mikononi na miguuni, ambapo shahidi mwingine ambaye ni daktari amesema huenda mtoto huyo alizikwa baada ya kuteswa sana au akiwa hai. Upande wa utetezi uliongozwa na mawakili wawili Sylvester Songomba na Elizabeth Twakazi, ambapo hata hivyo washtakiwa walikana mashtaka hayo na kusema ni ya uongo, na utetezi wao kwa uchache walisema wameunganishwa kwenye kesi wakati wakiwa hawafahamiani na kuyakataa maelezo yaliyoandikwa polisi juu ya kukiri kumuua mtoto na kumzika. Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha akaeleza upande wa utetezi umeidanganya mahakama na ameridhishwa na ushahidi wa upande wa jamhuri, hivyo wawili hao kuhukumiwa kunyongwa hadi kuweza kufariki. Hii ni habari ya kusikitisha kwelikweli ambayo imetokea huko mkoani Kigoma, ambapo wawili hawa bwana vijana kabisa wenye nguvu zao wakitaka pesa kutumia nguvu na kuhakikisha wanaondoa uhai wa mtu pasina kuwa na huruma ya aina yoyote ile. Una maoni gani juu ya hili, juu ya matukio haya yanayoendelea kutokea nchini kwetu? Drop comment yako hapo halafu uweze kutuambia. Usiache kusubscribe.